Wa Arusha tulifanikiwa kukusanya gunia 90 za bangi, na kwa mwezi huu Oktoba tumeweza kukusanya gunia za bangi 225. Kwa hiyo na kufanya jumla za gunia za bangi ambazo zimekusanywa kwa ndani ya miezi miwili, mwezi wa Septemba pamoja na mwezi huu wa Oktoba, mwezi wa 10, gunia 316. Na siku ya leo tunateketeza gunia 237 za mmea aina ya bangi. Sambamba na hilo tunateketeza mbegu za mmea huu wa bangi kilo 310. Kwa hiyo tumeendelea kupambana nao na tumeendelea kubaini hizo mbinu zote ambazo zinatumika.
Kwenye operation ya tatu hii tuliyoifanya katika wilaya, operation tulizozifanya zimezaa tija sana, kwa sababu kwanza ukifanya uchunguzi mitaani inaonekana bangi imepungua, na hata sasa wanaolima nao wanaishi kwa mashaka, kwani muda wote na saa yote sisi tunawafikia. Kwa hiyo wanaishi kwa mashaka sana, na tunawasihi waachane kabisa na hii biashara.
Kwanza naona wamefanya kazi kubwa. Wamefanya kazi kubwa kiasi kwamba hata mimi mwenyekiti wa kitongoji kusema kweli kwa sasa ninaona hili lililofanyika limepunguza kasi ya uvutaji wa bangi, kwa sababu kusema kweli vijana wanavuta bangi.
Yenyewe tumeshangaa tu, tunaona mamzigo anakuja kuchomwa kwa huku ni aje. Kabidi tuje hata tushuhudie asini vipi mashada mengi na chomwa asi. Japo na sisi kweli tunatumiaga, lakini sio mbaya kama serikali yenyewe si ndo maamuzi makubwa. Ni wazi sisi tumekubaliana nayo bwana.
Chukua jukumu kubwa sana kuteketeza hizo bangi, na navyoona hii hali ya bangi kusambaa mitaani, vijana kutoeleweka kwa kuvuta bangi, itakuwa imesaidia sana.
Watoto, manake wavutaji wengi wa bangi au waathirika wengi wa dawa za kulevya, ukiwauliza au ukiwahoji wanasema wameanzia utotoni. Kwa hizi bangi zilizoteketezwa hapa au zinazoenda kuteketezwa hapa zitakuwa ni chanzo kizuri cha sisi kutokomeza matumizi ya dawa za kulevya kwa watoto pamoja na kwa vijana kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano zaidi wa viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa mtaa, viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa.